Kwanza ambapo Mahakama Kuu jijini Nairobi imesitisha ama imetoa ilani ya kutoandaliwa kwa mkutano wa kila mwaka wa shirikisho la soka nchini FKF. FKF imepata pigo hilo kwamba haitaandaa mkutano wa maajenti wake wa kila mwaka ambao hufanyika kabla ya uchaguzi mkuu. Rais wa shirikisho hilo Nick Mwendwa huyu hapa alikuwa amedokeza kwamba huenda uchaguzi ukafanyika Novemba mwaka huu, lakini iwapo mkutano huo hautafanyika kati ya sasa na Novemba, maneno ya Nick Mwendwa yatakusalia kuwa maneno tu, ahadi zake zitasalia kuwa ahadi tu, manake uchaguzi hautafanyika. Kufikia sasa Mahakama Kuu ya Nairobi, narudia tena, imetoa ilani ya kusitisha mkutano wa kila mwaka wa maajenti wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF kwamba hautafanyika hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani na mwanahabari Milton Nyakundi kusikilizwa na kuamuliwa. Mkutano huo ulikuwa unafanyika ili baadaye uchaguzi ufanyike, lakini sasa huenda uchaguzi huu ukafanyika baadaye, manake hatujui kesi hii dhidi ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF likiongozwa naye Nick Mwendwa hapa itasikizwa na kuamuliwa lini. Kwa hivyo muda wa kufanyika kwa uchaguzi huenda ukasongesha mbele baada ya ilani hii ya Mahakama Kuu ya Nairobi ikisema kwamba mkutano huo usifanyike. Haya basi. Mbali na hayo ni kwamba Ferdinand Omanyala aliondoka nchini Kenya kuelekea Paris, Ufaransa, kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya Olimpiki yanayotarajiwa kuanza rasmi.